السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العظيم المنة، والحمد مفتاح لباب الجنة، والحمد موجب المزيد في العطاء، ومن يداوم ينكشف له الغطاء. فكم لربي من آيادي ونعم سابغة على الورى محض الكرم، وأفضل النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين الحق. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Jambo la kwanza kabisa ni kuregesha shukrani kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa neema zake anazotuneemesha nazo, neema ambazo lau tungelichunguzwa sisi, je, twastahiki kupewa neema hizo? Tungelionekana hatustahiki kupewa neema hizo. Kwa hiyo tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa neema hizo anazotuneemesha nazo, sawasawa ziwe ni neema tunazozijua au ni neema ambazo hatuzijui, na kubwa katika zote ni neema ya Uislamu. Tumshukuruni Allah. Kadhalika katika siku kama ya leo tuzidisheni katika kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku zote Muislamu atakiwa amswalie Mtume, lakini siku kama ya leo na mchana na usiku uliopita Mtume amehimiza kwamba aswaliwe kwa wingi zaidi. Kwa hiyo tukithirisheni kumswalia Mtume. Kadhalika tuhusianeni takwa, tuhusianeni kuongeza katika kiwango chetu cha kumcha Mwenyezi Mungu, kwani watakaofaulu hapa duniani mpaka kesho akhira ni wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hii dini yetu ya Uislamu misingi yake ambayo imesimamia ni misingi ya tabia njema. Kupitia tabia njema ndio Uislamu ulisimama. Kupitia tabia njema ndio Uislamu ulipendwa, na ndio maana watu wakaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi makundi, ni kwa sababu ya tabia njema, kiasi cha kwamba yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelitaja hilo kwamba ni miongoni mwa mambo aliyoletewa yeye hapa duniani. Mtume asema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumwa na Mungu kuja kuzitimiza zile tabia njema. Bimaana tabia njema zilikuwa, mitume waliopita walifundisha. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amekuja kumalizia kile kilichobakia na amekuja kukitimiza kile kilichobakia. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, katika mambo nilotumiliziwa mimi nije nizitimize zile tabia njema. Na naam, Mtume tabia njema alizitimiza mpaka watu Wakaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa zile tabia alizokuwa nazo mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na katika miongoni mwa tabia njema, ni uhakikishe wewe kwamba ulimi wako haumuumizi Muislamu mwenzako kama ambavyo mkono wako pia haumuumizi Muislamu mwenzako. Ikiwa wewe mkono wako waumizia nao watu, ulimi wako waumizia nao wengine, hebu tuambie wewe, ile tabia njema ambayo wewe unayo ni ipi? Tuijue. Wewe tabia njema yako ni ipi, wakati mkono wako wapiga watu na ulimi wako watukana watu? Tabia yako njema ni ipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam mkono wake haukupiga mtu isipokuwa katika haki. Ma daraba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shay'an qat, Mtumi hakupiga kitu kabisa ila katika haki. Na ulimi wa mtumi usiulize namna gani ulikuwa ulimi mswafi, haumuumizi mtu kwa maneno, bali wafurahisha watu. Na huu mkono ukimpiga nao mtu ukamuumiza ukampasua, aweza kwenda akachukue dawa akatumia, yale maumivu yakaondoka. Na kama umempasua akaenda hospitali akashonwa akapoa. Lakini ukimuumiza mtu kwa maneno akatibiwe wapi? Ukimuumiza mtu kwa lugha chafu, tiba yake ataitoa wapi? Jambo lile litabakia ndani ya moyo wake milele. Kila akiketi na akikukumbuka wewe, akumbuka yale maneno mabaya uliomwambia na yamekosa tiba. Ndio maana kila siku yuayakumbuka wewe ulimwambia maneno mabaya. Kwa hiyo maneno ni mabaya zaidi hata kuliko mkono. Na hapa sasa ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuelekeza namna gani ya kuzichunga ndimi zetu ili tusiumize mioyo na hisia za watu wengine. Adamu jarhi mashairi al-akharin, usimuumize mtu moyo wake wala usiumize hisia zake. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha namna ya Muislamu kufanya ili mapenzi baina yake na Muislamu mwingine yaongezeke na yasivunjike kwa maneno yake anayomtolea ule Muislamu mwenzake. Na ndio ulama wakakusanya njia ambazo kupitia njia hizo Muislamu atakayeandamana nazo atakuwa ni mtu ambaye yuwaishi na watu kwa uzuri, watu wampenda, kwa sababu kwa njia hizo ulimi wake utakuwa ni ulimi mzuri na ni ulimi mtamu. Katika mambo hayo, jambo la kwanza wamelipa jina wakaliita al-iltizamu biadabil hadith. Wakati unapozungumza jilazimishe uwe na adabu za kuzungumza. Wewe wataka kudumisha undugu baina yako na Muislamu mwingine, wataka uzichunge hisia zake, basi jambo la kwanza jifundishe adabu za kuongea. Kujifundisha adabu za kuongea maana yake ni wewe unapozungumza na mtu uwe wajali kila neno linalotoka katika mdomo wako, walifikiria kabla ya kulisema. Je, nikisema mwenzangu litaangukia wapi? Nikisema mwenzangu atasikia vipi? Ukiona kwamba litaangukia pazuri ndio uliseme, ukiona litaangukia pabaya achana nalo. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu ametuhimiza akatuambia, waqulu linnasi husna, munapozungumza na watu zungumzeni maneno mazuri. Aliltizamu biadabi alhadithi yatakikana katika dini. Ukimsikia mtu yasema mimi ulimi wangu hauna adabu, na ujua mwenyewe haukusilimu, mimi naweza nikakutukana wala sijali, huyu Yuwayapinga mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulimi wako lazima uwe na adabu. Kwa nini hauna adabu? Kwa nini ulimi wako ukiongea haujali? Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye Mtume ulimi wake ulikuwa ulimi ambao ni asali, wavutia watu katika Uislamu. Mwenyezi Mungu ambaye Mtume, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lamfaddu min hawlik. Wewe Mtume Muhammad, wewe lau kunta fadha, ungelikuwa mtu mshupavu, ukiambiwa kitu hukubali, washindana, maneno yako mabaya, ghalidhal qalbi, na moyo wako pia mgumu, huelewi wewe. Mwenyezi Mungu ambaye Mtume, lamfadlu min hawlik, watu wote wangekukimbia, usingekuwa na mfuasi hata mmoja. Lakini kwa sababu ulimi wako ni mzuri, kwa sababu maneno yako ni ya adabu, maneno yako ni ya kuchunga, ni maneno ya heshima, leo hii watu wote wako nyuma yako na hujawapatia kitu chochote, wako tayari kusema la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah, kwa sababu maneno yako ni mazuri. Leo hii watu wako tayari kuzitoa roho zao kwa sababu ya kukutetea wewe, wako tayari kuteta na familia zao kwa sababu yako wewe. Si jambo lingine, ni kwa sababu moyo wako ni laini na maneno yako ni mazuri, ambapo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndio katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa almu'minu billaani wala at-ta'ani wala alfahishi wala albadhi. Mu'min wa kikweli hawi mwenye tabia ya kulaani laani ovyo ovyo, wala hawi mwenye tabia ya kudungadunga, yani kuwapelekea watu maneno ambayo hawayataki. Mtu ajua huyu hapendi kuambiwa hivi, yamwambie. Huyu hapendi kuitwa hivi, yamuita. Mu'min hiyo si tabia yake. Wala alfahishi, wala mu'min si mwenye maneno machafu, wala albadhii, wala si mwenye maneno maudhi ya maudhi, maneno mabaya. Hizi si tabia za Muislamu. Muislamu ulimi wake una maneno mazuri, hauna maneno mabaya. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja awaelezea masahaba kuhusu watu watakaoingia peponi bila ya hisabu. Baada ya Mtume kuwatajia kwamba kuna watu wataingia peponi bila kuhesabiwa, Mtume aliondoka akaingia ndani kwake. Huku nje masahaba wakaanza kujadiliana, hawa watu ni watu gani watakaoingia peponi bila hisabu? Kila mmoja akaanza kutoa hoja zake. Wengine wakasema humul ladhina la yarquna wala yastarquna wala yatatayaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Hawa ni wale watu ambao hawafanyi tiara wala hawafanyi hivi, na wao siku zote wanategemea kwa Mwenyezi Mungu. Wengine wakaona ni hao ndio watakaoingia peponi bila ya hisabu. Wengine na wao wakaeleza wanavyoona wao. Mtume akatoka ndani kwake akarudi, akamwambia masahaba, mazungumza nini? Wakamwambia Rasulullah, hao watu uliotuambia wataingia peponi bila hisabu, ndio ilikuwa kila mmoja hapa ajaribu kuelezea sifa zao nzipi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuwaelezea wale masahaba hao watu gani, alimwambia sahaba mmoja, alimwambia Mtume aitwa Ukasha ibn Mihsan, alimwambia Mtume, ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, niombee kwa Mungu anijalie mimi ni katika hao watakaoingia peponi bila ya hisabu. Mtume akamjibu Ukasha akamwambia, anta minhum, wewe tayari katika hao, wewe utaingia peponi bila hisabu. Sahaba mwingine naye kainua mkono akamwambia Mtume, ud'u Allah an yaj'alani minhum, na mimi pia niombee Mungu niwe katika hao. Mtume akamwambia yule sahaba, sabaqaka biha Ukasha, Ukasha amekutangulia.
Yeye ansema mbele. Kwa hiyo nafasi imekwisha. Wanazuoni katika kuizungumza hadithi hiyo asema Mtume alipomwambia yule bwana kwamba Ukasha amekutangulia, ilikuwa ni katika al-iltizamu biadabi alhadith, ni kwamba Mtume ilikuwa yuamuongelesha ule bwana vizuri, si kwamba Ukasha alikuwa amemtangulia. Al-Qadhi Iyad asema inna ar-rajula athani, yule mtu wa pili, lam yakun mimman yastahiqu tilka almanzila wala kana bisifati ahliha, yule mtu wa pili hakuwa ni katika watu wanaostahiki daraja hiyo ya kuingia peponi bila hisabu, wala hana sifa hizo za kwamba aingizwe peponi bila ya hisabu. Na Mtume yajua huu sifa hizo hana, bali wengine wasema kana munafiqan, alikuwa ni katika wanafiki. Na Mtume ajua wanafiki. Mtume alikuwa na uwezo wa kumwambia, baada ya kumwambia Mtume niombee Mungu mimi pia niingie bila hisabu, Mtume alikuwa na uwezo wa kumwambia we mnafiki mkubwa wewe, pia wewe nikuombee nini? Hebu ondoka hapa, mnafiki mkubwa wewe. Kama vile ambavyo mmoja wetu angeweza kumwambia mwingine, kumuita mnafiki bila kuona tatizo, wenyewe wanafiki wale. Mtume alikuwa na uwezo wa kumwambia mnafiki wewe, lakini la, Mtume akamwambia untanguliwa na Ukasha, na ilhali wajua huyu ni mnafiki. Kwani Mtume lao angelimwambia mnafiki mkubwa wewe, ingekuwa nkosea? Si ni mnafiki kweli? Lakini la, ulimi wako ni lazima utoe maneno mazuri, hata kama ukweli waujua, lakini ule unayezungumza naye lazima uwe na al-iltizamu biadabil hadith, lazima ujifundishe kuongea, ulimi wako utoke maneno mazuri. Mtume angelimwambia wewe ni mnafiki, yule bwana angelijua kwamba mimi siingii peponi bila hisabu, katika grupu hiyo mimi siko, angejitoa. Lakini ingelikuwa ile message ilivyofika kwake imemgusa, imemuumiza. Mtume alipomwambia Ukasha amekutangulia, message imfika vile vile, ajua siingii mimi katika grupu hilo, lakini na message ilivyofika kwake haikumuumiza. Hapa ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotufundisha na anapotuelekeza. Katika ile siku Mtume yuko nyumbani kwake, kuna mtu akabisha ataka kuingia. Mtume alipotoa ruhusa kwamba aingie, alipomuona yuaja, Mtume alisema maneno na Aisha akayasikia, lakini ule anayeingia hakuyasikia. Mtume akasema bi'sa akhul ashira wa bi'sa ibnul ashira, huyu anayeingia katika familia yake ndiyo ndugu mbaya, yani wale ndugu, huyu ndo ndugu yao mbaya kabisa, na katika wazazi wake huyu ndio mtoto mbaya. Kwa hiyo kwenye familia huyu ndio ndugu mbaya, na katika watoto huyu ndio mtoto mbaya huyu. Yule bwana hakusikia maneno hayo, akaja mpaka akakitembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akazungumza na Mtume, na Mtume kamjibu vizuri, bali acheka naye haswa, atabasamu. Na Aisha pale alipo, ikawa kile kitendo cha mshangaza, ikiwa huyo ni ndugu mbaya na ni kijana mbaya, kwa nini wewe wacheka naye? Si umwambie ukweli wake, wewe ni ndugu mbaya, wewe ni kijana mbaya, mpatishe, mbona ucheke naye? Baada yule bwana kuondoka, na Aisha akaja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulisema kwamba yule ni ndio ndugu mbaya katika familia na ndio kijana mbaya katika familia, mbona kisha ukazungumza naye na huku watabasamu? Akimaanisha na Aisha, wewe ulitakiwa kumkunjia sura sababu ni mtu mbaya. Mtume akamuuliza Aisha, mataa ahadtini fahasha, we kuanzia lini wanijua mimi nina maneno machafu? Kuanzia lini? Mtu akiwa na maneno machafu ni yeye, mimi nitazungumza naye maneno mazuri, wacha yeye aongee hayo machafu, mimi siyazungumza. Kuanzia lini wewe wajua mimi nina maneno machafu? Mimi sina. Kisha Mtume akamwambia mkewe Aisha, inna sharra nnasi inda Allahi manzilatan yawma alqiyama man tarakahu nnasu ittiqaa sharrih, mtu ambaye siku ya kiyama atakwenda kuwekwa mahali pabaya sana ni mtu ambaye watu wanajikinga naye kwa kuogopa maneno yake.
Watu ukimwambia nenda kwake ukamwambie, mtu akwambia siendi bwana, yule yule atamtukana. Watu wamuogopa kwa maneno mabaya alionayo. Watu si kwamba wamuogopa ni mcha Mungu, wamuogopa na maneno machafu. Mtume asema watu hao mbele ya Mwenyezi Mungu watakwenda kuwekwa katika daraja mbaya sana kwa yale maneno yao machafu waliokuwa nao kwenye midomo yao. Al-iltizamu biadabi alhadith. Ni lazima unapozungumza na mwenzako ujifundishe adabu za kuzungumza. Wewe Muislamu, na Muislamu kuzungumza maneno mazuri ndiyo tabia yake. Kuzungumza maneno machafu ndiyo jambo la kushangaza. Yule Muislamu aweza kuzungumza vile yule, ni jambo la kushangaza kabisa, kwa sababu Muislamu ni mtu wa maneno mazuri. Hili ni jambo la kwanza katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutufundisha tuwe nayo, undugu wetu uendelee, na iwe Muislamu amechunga ile hisia ya Muislamu mwenzake, hakumuumiza. Jambo la pili, wanasema adamu jarhi mashairi almukhti, usiumize hisia za aliyekosea. Hata kama mtu amekosea, lakini maneno ya kuzungumza naye yasimuumize. Ongea naye maneno ambayo yajijua amekosea, lakini hayamuumizi yale maneno. Kwa kuwa amekosea, uanze kumtajia babake na mamake. Wewe kwanza kule kwenu nyinyi, kwanza nyinyi, kwa kuwa tu amekosea. Kwa kuwa amekosea, uanze kumtajia familia yake, kwanza wewe familia yenu. Kwa kuwa tu amekosea ndio umuumize, ni makosa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atufundisha kwamba ni lazima uwe utazichunga hisia za aliyekosea. Hata kama amekosea, bado ni wajibu wako kumzungumzisha vizuri. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja aliwatuma masahaba watatu kama anavyoelezea al-Imamu Ali karramallahu wajha. Al-Imamu Ali asema, ba'athani Rasulullahi ana wa Zubair wal Miqdad. Mtume alitutuma sisi watatu, mimi, Zuberi, Miqdadi. Akatuambia nendeni mahali fulani, intaliqu hatta ta'tu rawdata Khakh, nendeni mpaka mfike hiyo sehemu inayoitwa Rawdata Khakh, fa inna biha dha'ina, mutapata mwanamke hapo yuko safari, yusafiri, maaha kitab khudhuhu minha, huyo mwanamke ana barua, ichukueni barua muniletee. Mtume atoa masahaba watatu, nendeni mkachukue barua, mtampata hapo, ileteni. Saidina Ali asema tukatoka sisi watatu twaenda kutekeleza jukumu tulilopewa na Mtume, tuilete hiyo barua, na barua tutaipata kwa mwanamke. Tulipofika mwanamke tukampata, tukamwambia tupe barua. Ule mwanamke akaapa, wallahi mimi sina barua yoyote. Saidina Ali asema sisi twajua Mtume haezi tutuma kuna barua isipokuwa kuna nini? Kuna barua. Kwa ni atoe. Ule mwanamke ameshikilia, sina barua mimi. Saidina Ali akamwambia yule mwanamke, la tukhrijanna alkitaba au la tulqiyanna thiyaba, barua utaitoa ama ikibidi hata nguo tutakuvua, lakini barua utafanya nini? Utaitoa, kwa sababu unayo. Mtume hawezi tuambia unayo wewe huna wewe, toa barua. Ule mwanamke akatia mkono kwenye nywele nywele zake huko ndani ameificha, akaitoa akawapa. Hawana shughuli nayo. Mtume amwambia tu nileteni hiyo nini? Barua. Wakaichukua barua mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Barua ikifunguliwa ikaonekaniwa yatoka kwa Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ibn Abi Balta'a ni mmoja katika masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameandika yeye hiyo barua, awatumania watu katika makafiri, na ndani mwake ametoa baadhi ya siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akakasirika, akamuuliza Hatib, ma hadha ya Hatib, nini hii unaoandikia maadui, hii ni nini? Mtume auliza na amekasirika. Saidina Umar radhiallahu anhu akamwambia Mtume, dani ya Rasulallahi faadribu unuqahu, niache mimi nimalize huyo. Ataweza vipi kuandika barua awaelezee maadui zako baadhi ya mambo yako?
Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo ndo atufundisha sasa. Mtume alimjibu Saidina Umar, pamoja na kuwa huyu amekosea, pamoja na kuwa amekosea, lakini maneno ya kuzungumza naye lazima tuyaangalie, yasiwe ni maneno yanayopita lile kosa. Mtume akamwambia Saidina Umar, muache ajitetee. Yule sahaba alikuwa shambia Mtume, ya Rasulullah, niache nijitetee, nikuelezee kwa nini niliandika, niache niseme. Umar akamwambia niache nimuue. Mtume akamwambia Saidina Umar, ngojea ajitetee. Kisha akamwambia Umar, huyu katika watu waliokuwa kwenye vita vya Badri, innahu shahida Badra, usisahau, hata kama leo amekosea, lakini na wema pia anao. Huyu katika walioshuhudia vita vya Badri, Umar. Na wewe wajuaje anna Allah talaa ala ahli Badri, wajuaje kwamba Mwenyezi Mungu aliwaangalia watu wale waliohudhuria Badri? Faqala lahum, kisha akawaambia i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Wajuaje huyu katika wale ambao Mungu awaambia nyinyi mliokuja vita vya Badri leo nimewasamehe dhambi zenu zote, hata mkafanya nini baada ya leo mimi nishawasamehe. Wajuaje wewe? Wataka kumuua? Wajuaje huyu katika watu ambao dhambi zote Mwenyezi Mungu amewafutia? Mtume akamsikiza na hakumuua, akajitetea, ingawa aloyasema hayana uzito, lakini hakumuua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ingawa amekosea, lakini Mtume akatufundisha hata mtu akikosea bado maneno yako ni lazima yawe yanachunga kwake yeye. Sote twajua kwamba aliingia mbedui msikitini akakojoa, sio? Aliingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakitafuta kipembe akaanza kumwaga mkojo ndani ya msikiti wa Mtume. Masahaba wakamuinukia kutaka kumpiga, wewe utakojoa vipi msikitini? Mtume akawaambia muacheni mpaka amalize kukojoa, mwacheni. Kwa hiyo akapata na ruhusa ya kuendelea kukojoa vizuri kwa nafasi, akakojoa mpaka akamaliza ndani ya msikiti. Kisha Mtume akamwambia hao hao masahaba, katafuteni ndoo ya maji mje muimwage. Wakenda wakatafuta ndoo ya maji, wakaja wakamwaga. Kisha Mtume akamwita yule bwana, akaanza kumwambia misikiti haikujengewa kukojolewa, misikiti imejengwa watu wafanye ibada, watu wafanye hivi. Kisha akamwambia nenda. Hakumfanya chochote yule bwana. Alipokuwa yuambiwa maneno yale na Mtume, aliinua mikono akamwomba Mungu dua, akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma irhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. E Mola, ukishusha rehma zako tushushie mimi na Muhammadi tu, wengine wasiingie. Manake huyu ndo alionyesha tabia njema, huyu ndo alionionyesha yeye kuzungumza na hao wengine wanataka kunipiga. Kwa hiyo ukishusha rehema zako zimpate mimi, zimpate yeye, watu wengine kando. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia laqad dayyaqta wasi'a, rehema za Mungu mpana bwana, usizibane, wacha wengine pia waingie. Akaondoka amefanya kosa, lakini roho yake iko baridi kwa sababu ya namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomhudumia katika kosa lile ambalo yeye amelifanya. Na ndio yule bwana mmoja akiitwa Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, ambaye pia ni katika masahaba wa Mtume, lakini huyu alikuwa yuishi shamba. Siku fulani fulani ndio yuashuka mjini kwa biashara zake, yuarudi zake shamba. Na Mtume alikuwa akimpenda sana huyu sahaba, bali alikuwa akipenda kumtania haswa. Iko siku Mtume yuatembea kama ilivyo katika kitabu cha Ad-Doktor Al-Arifi, atembea siku moja Mtume akamwona ule bwana sokoni apiga biashara zake, na yeye hajamuona Mtume. Mtume uko nyuma yake. Mtume alikuja kwa mgongoni, akaja akamshika namna hii, kumkumbatia kwa mgongoni. Kisha yule bwana akaanza kufurukuta, niache, akidhania kwamba ameshikwa na mtu tu wa kawaida, hajajua ni Mtume. Niache, niache. Mtume bado amefanya nini? Amemshika. Mtume akatoa sauti, akaanza kusema, ni nani atakayekuja nimuuzie huyu mtumwa wangu? Kwamba yomtania yule sahaba, kwa sababu si mtumwa wake. Yule sahaba akajua, kumbe ni Mtume. Mtume akamwacha, akamwambia Rasulullah, nishike. Mtume akamwambia, nishike ya Rasulullah, pole, mimi sikujua kwamba wewe.
Kwa namna ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda mpaka ikawa yamwambia, mimi kuwa mtumwa kwako ni bora zaidi kuliko kuwa huru mimi ya Rasulullah. Lao nitaambiwa chagua baina uwe mtumwa wa Mtume Muhammad ama uwe huru, mimi nitachagua kuwa mtumwa wako wewe kuliko niwe huru. Huyu bwana kila akija mjini huenda msikitini akasikiliza mawili matatu yaliyofundishwa na bwana Mtume. Siku hiyo akamsikia Mtume yuwafundisha. Mtume asema katika sala mmoja wenu akichemua ndani ya sala akasema alhamdulillah. Mtu yoyote akichemua, si katika sala, mtu akichemua akasema alhamdulillah, aliyoko kando yake amwambie yarhamkallah, na yule alioambiwa hivyo aseme yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Bwana akayashika haya maneno, kumbe watu wakichemua mafunzo ni haya. Ameenda, ameenda, siku nyingine amerudi, amekuja msikitini na ni wakati wa swala. Kuna mtu ndani ya swala akachemua, akakumbuka, akamwambia yule bwana sema alhamdulillah, na kwa ndani ya swala sema. Alipoona hasemi akamwambia, ukisema hivyo mimi nitakwambia yarhamkallah. Sasa ndani ya swala imekuwa yeye azungumza. Masahaba walioko pale wakaanza kujipiga kwenye mapaja yao kama wanamwashiria kwamba fanya nini? Nyamaza. Yule alipoona makofi yamekuwa mengi, alizungumza kuambia na hao wanaopiga makofi, akamwambia makofi ya nini sasa? Wakati haya aliotufundisha ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtume yuko huko yaswalisha. Yule bwana alipoona makofi yamezidi akanyamaza, akaona isijekaa mimi nakosea. Baada ya swala yeye mwenyewe yuwajua mimi nimekosea, chochote ambacho mtume atanifanya hakuna neno hapa, maanake mimi nimekosea kwa namna watu walivyokuwa. Mtume akauliza, nani alokuwa akizungumza kwenye swala? Akainua mkono, Rasulullah, ni mimi. Mtume akamwambia njoo. Akatoka pale alipo mpaka mbele ya bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha mtume akaanza kumwambia, swala hazikuwekwa ili watu wazungumze maneno yao. Swala ni tasbih, swala ni takbir, Allahu akbar, swala ni tahlil, swala ni kuomba Mungu, lakini sio kuzungumza maneno yako wewe binafsi. Kisha mtume akamwambia hana. Ule bwana alipotoka pale asema, wallahi ma raaitu mualliman qattu ahsana ta'liman min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi sijaona mwalimu anayejua kufunza kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sijaona. Kwa nini? Asema fama dharabani, hakunipiga, wala shatamani, hakunitukana, wala kaharani, hakunikaripia, bal qala, bali alisema swala ni kadha kadha kadha, kisha basi. Angalia namna mtumi anavyotufundisha tuwe ni wenye kuyachunga ambayo twayasema, kisha uone mapenzi ya watu kwako wewe yatakuwa mapenzi mingi namna gani. Lakini wewe sema utakalo, tukana, piga watu, dharau, kisha uone chuki za watu kwako wewe zitakuwa kiasi gani kwa sababu ya ulimi wako. Kadhalika wanatufundisha wanazuoni, wanasema alaika biadabi taghaful. Jambo la tatu, jifundishe kujifanya hujui, umeghafilika, hukuelewa kilichojiri. Jifundishe hiyo. Si kwamba wewe katika kila kinachofanywa na Muislamu mwenzako wewe unkiona, si kwamba wewe kila kilichosemwa na yeye wewe unkisikia. Mambo mengine ni ujifanye hukuona na uliona, ni ujifanye hukusikia na ulisikia. Alaika biadabi taghaful. Hii nenda kaisome katika Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama aya zilivyosema, wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Kasome hizi aya. Mtumi alipomuelezea Sayyidatuna Hafsa baadhi ya maneno ya siri, akamuelezea kadha kadha kadha, maneno ya siri akampa. Yule akatoka nayo, na mtume amemwambia usimuelezee mtu, hii siri yako. Akatoka nayo Hafsa akaenda akamuelezea na Aisha, kwa sababu alikuwa marafiki, mke mwenzake, akamuelezea.
Jibril alayhi salam akamshukia Mtume, akamwelezea Mtume ile siri yako ulompa fulani ukamwambia asiseme, ameisema kwa fulani. Mtume akamwita Hafsa. Wakati yuamuelezea Hafsa maneno aliyoyasema, Qur'ani yasema arrafa ba'dahu, alimuelezea baadhi tu ya yale maneno, wa a'rada an ba'd, mengine akayanyamazia, akajifanya kana kwamba hayo mengine hayajui, na hiyo hayajui. Alaika biadabi taghaful, baadhi ya mambo si lazima wewe waona, si kila anachokifanya mtoto wako we uko hapo, staki. Anachokifanya mkeo we uko hapo, haiwezekani. Baadhi ya mambo kana kwamba hukuona, na ilhali umefanya nini? Umeona. Almuhimu ni jambo ambalo kwamba halijapita mipaka yake, na ukijifanya hukuona halina tatizo. Na ndio ile shairi akasema, laisa alghabiyu bisayyidin fi qaumihi lakinna sayyida qaumihi almutaghabi. Mtu ambaye ni mjinga hawezi kumuongoza mwingine, lakini anayeweza kuongoza wengine ni anayejifanya mjinga. Si mjinga, mjinga haongozi, lakini anayejifanya ndo ambaye huongoza watu, kwa sababu watu huvutiwa na yeye, ili kwamba si kila jambo yeye huwa ameliona, mengine hufanyakana kwamba hakuona na ilhali ameona. Katika maneno yaliyotajwa ni kwamba yule mwanachuoni anayeitwa Hatimul Asam. Hatimul Asam maana yake Hatim kiziwi. Alikuwa kiziwi? Wanazuoni wasema la, hakuwa kiziwi huyu, lakini ipo siku alijiliwa na mwanamke kuja kutoa mashtaka. Mwanamke ankwenda kwake kupeleka kesi. Yule mwanamke katika hali ya kuwa pale akatokwa na upepo. Alipotokwa na upepo, na umemtoka bila kutarajia ule upepo, na akaona haya yule mwanamke, basi hata kama mimi wa kufanya haya mbele ya mwanachuoni, akasikia dhiki roho yake, ikawa anavyoona yeye ni kwamba huyu amenisikia na mimi nishaaibika hapa. Yule mwanachuoni aitwa Hatim akamwambia yule mwanamke, irfa'i sautak, inua sauti, mimi nina matatizo ya masikio sikusikii na yasikia. Irfa'i sautak, inua sauti, mimi sikusikii vizuri. Yule mwanamke akajiambia maoni mwake, ah, kumbe hakusikia. Akarudi katika ile raha yake ya kawaida, akaendelea kuongea na raha na amesikiwa. Lakini yule bwana akajifundisha ile adabu taghaful, kwamba anajifanya kana kwamba sijui hapa kumefanyika kitu gani, na yajua. Yule mwanamke alipotoka pale huambia watu innahu asam, mkiziwi, hakusikia. Aulizwa hakusikia nini? Hawezi kusema, anasema hakusikia. Hakusikia nini? Yarejelea hapo, hakusikia tu, kwa sababu kile kitu kilikuwa ni kitu cha aibu, hakifanywi huko mbele za watu. Lakini yule mwanachuoni akabandikwa jina mpaka leo maarufu Hatimul Asammi. Katika wanaotaja wasema mojawapo wa sababu ni hizo. Tumalize jambo la mwisho ndugu zangu, wanasema muraatu mashairi dhuafai wal mardha, jambo la nne na la mwisho. Lazima katika kuchunga undugu wako na wenzako na kuchunga hisia zao, usiziumize. Ni lazima uwachunge watu wazima, wagonjwa na wenye haja zao, uwatunge. Kuwatunga makusudio yao ni nini? Ukiwa wewe ni imamu, uko katika kibla waswalisha, hakikisha swala yako ya watunga walioko nyuma yako, haujichungi wewe ulioko pale. Ukajiambia bwana fulani leo ankuja hapa na mimi namdai, okay, leo nitahakikisha Yasini nimeipiga nikairejelea tena nikairejelea tena mara tatu, nimsimamishe vizuri. Tunga wao, usijitunge wewe, kwa sababu wewe umehifadhi mashafu yote. Naam, waweza ukaanza alhamdu mpaka kul a'udhu birabbin nas, naam, bila kumaliza, bila kuchoka. Lakini walioko nyuma yako wanaweza kuwa na subra hiyo? Kama hawawezi, watunge. Walikuja kumshitaki masahaba, kumshitaki sahaba mwenzao kwa Mtume Muadh ibn Jabal. Muadh aswalisha swala ndefu. Muadh huenda akaswali kwa Mtume, akaswali nyuma ya Mtume, kisha kwao yeye ndo imamu, akaondoka huko kwa Mtume akaja paka kwao kuja kuswalisha. Watu wameketi wamngojea, huwa answali huko kwanza nyuma ya Mtume, kisha ndo aje aswalishe watu, kisha akiswalisha watu yaswalisha swala ndefu, watu wakaudhika.
Wakaenda kumwambia Mtume, ya Rasulullah, si kwamba sisi tukishtaki kuhusu swala ndefu twachukia swala. Muadh atuswalisha swala ndefu, sisi ni watu wa kazi ngumu, sisi ni watu wa shamba, ikifika ishai wataka ukapumzike, yeye atuswalisha tu. Mtume alipomuita Muadh alimuuliza, afatanun anta ya Muadh? Muadh, wafitinisha watu, kwa nini uchungi hisia za wengine, wewe wajichunga wewe? Wewe kweli wapenda kuswalisha sana, walioko nyuma yako waweza kuvumilia unachokisoma? Soma kulingana na wao, sio kulingana na wewe. Mtume swalla sallam akamuuliza kwa swali hilo, wafitinisha watu? Kisha Mtume ndo akaeleza, mkiswalisha watu someni hivi hivi bisamawati hizi hizi, idha samaun fatarat, idha samaun shaqqat, wasamai dhatil buruj, wasamai watarq. Hizi zatosha, haina maana wewe hukuhifadhi mashaf, bali wachunga hisia za wale walioko nyuma yako. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika wakati haunasi na bado ya kuzungumzwa yako, lakini tumependa leo tuyazungumze haya ili tuweze kuhudumisha undugu wetu, tuweze kuhudumisha Uislamu wetu, mapenzi baina yetu yaongezeke, na pia tuweze kuzichunga zile hisia zetu sisi kwa sisi. Basi kama tumepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, kama tumekosa ni sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.